Iko hapa, naona Nabii Bara iko hapa. Chris asha kula mingi na kuona karibu tena. Wenye uleta hizi hawezi leta za kidogo. Mungu abariki walileta. Haleluya. Tuko katika Samueli wa kwanza, wajafika hapa. Lorsque David arriva le troisième jour à Siklag avec ses gens, les Amalécites avaient fait une invasion dans le midi à Siklag, ils avaient détruit et brûlé Siklag. Daudi yule unajua wakati kwa kimbia Sauli akakijifichika mvile moya ya Siklag, akakutana Wamaleki wameharibisha kila kitu. Verset 2. Après avoir fait prisonnier, nao wakawa wamechukua mateka wanawake pamoja na wote waliokuwamo humo, vijana na wazee, hawakuua yoyote, bali waliwachukua wakaenda zao. Vitu vya Davide vile, unajua Davide na nguvu zake, lakini alianguka mfile, wakamuiba kila kitu. David, ce verset 3, arrivé na mstari wa pili nirudie, après avoir fait prisonnier les femmes et tout ce qui s'y trouvait, petits et grands, il n'avait tué personne, mais il avait tout amené. Kuna watu wanaishi mdunia lakini hawakuwa tena na kitu, banabakia tu pumzi, lakini kila kitu Wamaleki washakabeba kila kitu, unabakia tu wewe yuko tu pale. Njo wale wanaombaka Mungu dunia ishe mbio juu hakuna kitu tena mdunia. Haleluya! Lakini hauendi fasi, ungali hapa, ungali hapa, hujaenda fasi, ungali hata usemi amina. Mstari wa tatu, David et ses gens arrivèrent à la ville et voici elle était brûlée, et leurs femmes, leurs fils et leurs filles. Sikiliza, na babibi hakuna mtu wa kusaidia mwenzake mfamilia. Alors David et le peuple qui était avec lui élevèrent la voix et pleurèrent jusqu'à ce qu'il n'ait plus la force de pleurer. Haleluya. Daudi na watu wake wakapiga yowe, hapana yowe ya furaha, kilio, mpaka wakaishiwa na nguvu za kulia. David mfalme akalia, bana munyang'anya Wamaleki. Niko nataka nisaidie mtu mmoja maana kwa distress, seme jo ushapokea upako, juu ushaokoka, ushakuwa mpakaliwa wa Bwana, hawezi lia, hawezi kunyang'anya kitu. Kama uko distress, hawezi kunyang'anya kitu na Bwana na buzazi unabakia wewe peke unaanzalia. Huyu ni David aliwa Goliath huyu. Huyu ni David l'homme selon le cœur de Dieu. Lakini walimuingilia à son absence. Sijue kama uko présent uko absent. Kila siku unapokuwa absent presence ya Mungu, madecision zitakamatiwa, zitakutesa. Ayubu alikuwa mtu mteule, lakini alikuwa absent presence ya Mungu. Madui zake wakaingilia mrenio, mtupatie huyu. Heureusement leo nilikukeshea na nilionyeshewa juu yako kinakuhitajika leo. Leo ni siku ya kurejeza kile kilichoibiwa. Nasema leo kitarudia kilichoibiwa. Sikiliza habari ya mstari wa 5. Panda hapo. Wake wawili wa Daudi walikuwa wametekwa. Pana nivo ambao shetani haogopi hata mke wako, hata bwanako hakuogopi. Au Amaleki wakabeba hata wake wake wawili ili Daudi abakie célibataire. Yani pana uwezo ilisema weka David we haustahili kuoa. We David haustahili kuwa na mali, unastahili kulia we. Nani mwalipatia akamungere akamchunga mambuzi kakuweka falme? Pana watu wanafuatiliwa miaka na miaka, kila kitu kizuri, meme hii telefone ya mzuri haizi kawia au inapasuka. Angalia hata telefone yako iko pale ishayala maaveni na masikatrisi. Pana uwezo haipendake kone kwa hata na iPhone. Pana pouvoir haipendake basikia na umepata hata fiancé mwenye kwa kutumia hata texto. Omwe ile texto au uiharibishe. Pana esprit ya Maleki inasumbua watu ambao haihangaikie lugha yako, haihangaikie titre pastoral, haihangaikie ma exploit yako ya zamani. Mimi najua ulishafanya exploit, uko na histoire ushawa Goliath, uko na histoire ushapakaliwa mafuta kama David, lakini yale za Malesite Wamaleki ba impoli tutasabote ile vyako. Leo ni siku ya mtu mwenye kuwa na ujasiri kama Davide. Atasema Mungu aliyenipigania mbele ya Goliath anipe uwezo ya kukomboa kilichoibwa. Akili ya masomo ya watoto wako imeenda, mariage yako isha. Leo lazima wewe peke utarudisha. Hakuna aliyesaidia Davide, ndakusaidia kwa mafunzo. You have to do something today. Simama unaikala ili wakati ya mapambano. Telema, telema, telema. Haleluya. Yani Ahinoam na Yezreeli na Abigaili mjane. Wasikia? Wakampeleka hao. Sikiza. Mstari wa 6. Tusome basi, twende pamoja au maybe kwa kule. Daudi alifurahi.
Daudi alihuzunika sana kwa sababu watu walikuwa wakisemezana juu ya kumpiga kwa mawe. Kila mmoja alikuwa na uchungu rohoni kwa sababu ya wanawe na binti zake, lakini haleluya, sema lakini Daudi akafanya nini? Akajitia nguvu katika nani? Bwana Mungu wake. Hakuaminia bote yake, hakuaminia lisansi yake, hakuaminia tai yake, hakujisema kwamba mimi nayuana na polisi. Akajitia nguvu katika Bwana. Ndio maana Paulo anasema haleluya, fortifiez-vous dans le Seigneur. Akajitia nguvu katika Bwana. Tusikie kile kilichotokea Mungu wake. Panda. Kisha Daudi akamwambia kuhani Abiatari mwana wa Meleki, niletee kisibao. Abiatari akamletea. Hata kawia kwa Abiatari ile kisibao, ile kitu cha zamani kilikuwa tumikisha kulaguza, tuko kule tu vya kulaguza kwa Nouvelle Alliance. Anakamata code prophétique yake, akakamata code kwa nabani ya Mungu. Yawezekana ni murago alikokota au kisu likamata pendo, au unasema inatangia mdemejo, unanisikia Mungu anasema naye nini? Eske ni mapenzi ya Mungu nibakie célibataire? Mbona nilipambana ili nifike hapa? Ainjo wananidepuye. Niko naongea na mtu mmoja ambaye mama depuye kila kitu. Utatoka hapa kila kitu kitarudia.
No. Kama ukubali unabakia vile.
Imeandikwa mishahara hizi zitafuatana wanaoamini. Hata unaokoka hautapata kitu chochote. Le kazaka. Ule dada mwanavala bia ndoni kule, ule mama ule. Ule mwiko na mtoto pale, mwalimu tia mikono juu, tia mikono juu. Ule mwanaikala pembeni ya huyo, yes, yes Lord. Tia mikono juu, Roho Mtakatifu kwa sumbua mara tatu hapa. Il te visite, il y a quelque chose qui va se passer kia mzuri na kia mbaya kinatoka. Allez, reçois cette présence de Dieu. Oui. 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 Oui, umeitwa na Mungu lakini haujuake. Ile ndoto ulilota niko na irenverse, inakusumbua hata kufuata injili hapa. Reçois la puissance de Dieu. Et la mort fuit. Et la mort fuit. Yes. Naye Daudi akauliza Bwana, je, nifuatie kundi hili la wavamizi? Seigneur, ni mapenzi yako. Asikate, endelee tu kuvibre pale tosha. Niwafuatilie. Kuna watu iko esprit ya perdre. Simama. Huko mtu kila kitu fiançailles ikacheza kidogo iko sahi kwa mapenzi ya Mungu. Unaachilia. Huko mtu uko lash. Uko lash. Uko lash. David akasema, acha niulize kwanza. Nifuatie kundi hili la vamizi. Je, nitawapata? Bwana kajibu, wafuatie. En d'autres termes, est-ce que Mungu mimi naweza kuwa tena tajiri au nitike tu maskini kisi maisha nimpose? Na nimekuambia kama maisha yako inafungwa juu balifunga tembe. Maisha yako iko lié na passé yako, ina dépendre na kisu unataka leo. Kubadilika maisha yako ni shua yako. Simama papa, huko garso mzima hawezi kala. Changement ya maisha ni volonté yako, haiko ya pasteur. Nilisema dimanche ya kwamba haiko Yesu ndio alikuwa anazunguluka makartier na hitaji wa Bartimayo mkuu. Hapana, wa Bartimayo waliamua leo nitakwenda kumwona Yesu, nitaona, na wakaona. Hakuko mtumishi wa kujiheshimia hawezi kuambia kwa tukuombee. Wewe peke unapaswa santiri ninahitaji kusaidiwa. Daudi alilia hapa, hakuna kilichotokea, lakini alipojitia nguvu akasema, no, this is the time. Ame mwenzako usitike kurudia munyumba ya $10 ulikuwa mwa 50. Ame mwenzako usitike kurudia mcélibataire na ulikwisha olewa. Ame mwenzako usitike kurudia ku maisha ya tolilo na ulishakuwa na androtilo. Mwambie usitike kurudia ku television ya 32 pouces na ulikwisha kuwa na 7 pouces. Mwambie hapana. Sema tutapambana, sema tutapambana. Piga mikono, sema tutapambana. Sema tutapambana. Siasikia ule kijana kusema tutapambana. Hey, hey, hey. Lazima upambane bwana.
Bwana akamjibu wafuate. Mungu akamwambia, sasa unajua nini Mungu akuzuizaka basi muibe? Mungu anamwambia wafuate.
Wafuatie, hakika utawapata na utafanikiwa kwa ukoo. Haleluya. Mungu anaruhusu ufuatane, aseme utarekipere buzazi yako. Sijui bali kuiba nini miaka ngapi wa Maleki wanaenda na heshima yako. Leo nimetumwa na Bwana kuambia kuna uwezo ya kurudisha life ya luxe. Unapenda maisha ya luxe sana, unapenda maisha ya grandeur. Uwezo inataka ulie, tunailani kwa jina la Yesu. Niko naongea na jirani yako, njoo hapana wewe. Uwezo ya kulisha machozi Bwana David leo itakufa.
Tia mikono juu, leo ni upande ukombozi. Tout ce que tu as perdu sera restauré aujourd'hui. Itarudishwa kwa nguvu za Bwana. Leo ni siku ya ukombozi. Leo ni siku utarudisha bwanako, bibi yako. Lazima uzazi irudie mtumbo lako, urudishe kibali yako, makonaissance zako, maprojet ulikuwa nazo. Ne pleure pas, tu attends pleurer. C'est le temps de se lever. This is the time to arise. Hii ni wakati ya kusimama. Daudi alilia, hakuna solution ilipatikana. Daudi alitaka abandonner, Mungu akamwambia retire again, simama tena. Silabo shatakata. Commence à parler en langue avant que je ne continue. Par la langue Mungu anakupatia nguvu za kufuatilia wasorcier. Bali kuiba sakame mdoto, bali kuiba raha ulikuwa nayo. Ça fait 10 ans t'as volé grandeur yako. Mais l'Esprit Seigneur sur moi, il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle qui a la possibilité de tout ramener. Bali iba akili ya shule ya masomo yako, les amalesi de ta famille. Leo utarudishiwa. Pokea retour, retour ya franka, retour ya kazi ya mikono. Relido bakata ya mana. Qui t'a volé l'onction, qui t'a volé la joie, qui t'a volé les cheveux. Tu es Samson, t'a volé les cheveux. Les cheveux vont repousser, tes cheveux vont repousser. Kibali yako irudie, kibali yako irudie, kibali yako irudie. Utapokea nguvu. Tia mikono juu. Angalia tena, turudia, pandisha usomi, pandisha usomi. Lade rakaya baba baba, pandisha mbio. Haiko hapo alikuwa anatusomesha. Haleluya. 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 Twende katika verse yake ya 16. Il lui servit. Alléluia. Verset 7. David les battit depuis l'aube du jour. Alléluia. Akawatwanga depuis asubuhi. En d'autres termes, akalamuka maombi ya asubuhi ya mapambazuko. Au akalamuka 3 heures. Asema mimi naanza combat, Mungu amenipatia ndoto. Wakati uko maono au kwa kisu ulikuwa hapa, wanakupatia prophecy, asema naona baraka mbele zako. Yaani Mungu anakuambia ingia katika mapambano, acha vya kulia. Mungu anakuambia pokea ushindi, tajiri uingie mkupigana sasa. Mungu huenda alimwambilia ndoto maono, akamwambia nimeona. Una loto kuna mariage, hata kama ushasema hutaolewa tena imeshaisha. Mungu anakutuma anza kazi. David hakuishia mkiroho. Pana watu biko na problem kaloto kuna frangu na zinaanza zinakuya. Tu dois faire something, quelque chose pour que mbongo anayekomba. Kulota umepigwa masasi haiko ndio bali kupiga. Na kulota unapata francs ya maanisha unazipata kama upambane. So tu dois faire quelque chose. Mungu anapokuambia mvula itanyesha, lazima upande kwenye mlima wa Karmeli uyombe. Mungu akasema atatuma Roho Mtakatifu, lazima upande mchumba cha juu uende funga siku 10 au ufanye mambo ya siku 10. Mungu kuambia kitu, na ndio shida ya Eglise prophétique. Bakakwambia kitu unashindwa kuomba sasa kitatimilika. Pana unabii haitatimilika kama uisemee au utongelee sadaka. Unahitaji kuolewa na mapatro. Na 500 francs inaleta inaweza kupatia patro. Unahitaji kuolewa nyumba ya raha ya magari. Avec au yatoa semence ya $200. Wewe utaolewa na mtu mwenzako mmoja hivi wa makuta za makaete za uniforme. Kila kitu kikubwa nataka kuwa na impact international. Hawezi omba saa moja, hawezi toa $50. Unahitaji kufanyikiwa, unahitaji kuinuka, kila kitu kina gharama yake. Ili Yesu akuwe Bwana wa mabwana ilibidi siku 40. 40 jours. Njoo nambeba, ninabeba kanisa mpaka leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ukiana mwiko hapa iko asikia. Niko verset 16. Haleluya. Mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Mais moi 17, yoka bien pale, sikia pale, sikia pale. Pana 17 bio. Daudi akapigana nao. Haleluya. Akafanya nini? Hamko unasikia hapa? Unasirika unajua kwambia usemake. Mimi kuikala muibada hapa ni semazi. Mimi kusimama bwima. Hawezi ishi miaka mingi naona nguvu. Nchi zote ziko faible zinapaswa lia. Kila mtu maana nguvu analiaka. Hata itoto ilishindwa masomo ililia. Haleluya. Unaweza kuliweza jana kisha unalia leo. Yoga bien, fata mzuri. Daudi akapigana nao kuanzia machweo ya jua hadi kesho yake. Jeûne ya siku moja combat. Haleluya. Siku moja mpaka kusha akasema leo Mungu alikwisha mrasireke utaganye mea Mungu akumletea. Na Mungu akumtuma hapa malaika bampiganie. Hapana. Bwana ni Bwana wa majeshi, haiko Mungu wa wadhaifu. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwenye nguvu. Kama una nguvu hautaolewaka, hautazalaka, hautauza telefoni. Sisi tunapala force. Hawezi kufalia kitu mwa dunia. Yesu alifika 30 na hayafanya kitu. Yeye alikuwa anakula sana.
Alikuwa anapenda bugali na nyama. Yesu 20 alimaisha mdunia. Alipoeneza 30 akamwambia unaweza kama kuna makia 3 za ukufe. Ndio Roho Mtakatifu akampeleka mjangwa. Yule nakwambia kama una habari. Yesu alikuwa tufunza. Njoo akaingia mjene force 40 njoo akarécupérer upako. Yesu alikuwa na duza, alikwenda mwekalo, histoire haijulikani ile vya Bamizimani vya bongo. Na 30 akasema niko tayari Roho. Bien aimé, kuna wakati na kulomba kufanya récupération. Haustahili udhaifu. Simama usikale, usikale. Sasa nakwambia kia msaldope usikalake, simama. Hapa iko nyo. Biblia inasema lorsque vous êtes debout pour prier. Hallelujah. Yes. Hagaruka, hagaruka, hagaruka. Hallelujah. Kuna kitu kinataka kwako. Daudi huyu asubuhi mpaka magharibi. Yesu, unajua kama kuna prayer unaweza fanya, unakamata 6 minu unaanza prayer unasema ndamaliza 18h. Jitie tu pale juu utakufana bure, umokufie Mungu. Pana vitu inahitaji konte yako mzima na vitula pelekea kwa mazao ya Bwana. Mwatakusikia tazama mwenda wazimu lakini hayo kinatokea. Acha nikwambie kwamba Abrahamu alipokea prophecy na 25 lakini hakuzalaka mpaka siku walitowaka. Akakulisha Malaika ndio wakamwambia sawa inatimilika. Pana kitu kenye hakitatimilika kwako na udhaifu uko nao. Ndio maana upende kanisa ambako Mungu anatumika ndani na mtu hana boka. Usiingie mkanisa ya bavivu na hizo kuharibika maisha yako. Usiingie kwa hospitali ya watu bazaifu, ingie kwa hospitali hata wanaweza kupiga makofi juu usiavorte mtoto pale. Ndio maana Yesu alikuwa anakosea adabu mkubwa wake wa miaka Petro. Petro anataka lamuka we. Akamsumbua lamuka. Anataka lamuka ti haone kama tuko mdanger. Haustahili kulala mon frère, garantie yako inaisha jana. Haustahili kulala, mwake inataisha. Haustahili kulala, fiancé yako bashampatia dawa ya mapenzi kule nje. Tu dois te réveiller. Pana kitu akiendeka mwele stoma yako. Usilale, pana kitu ile mimba iko nacheza. Pana kitu akikamate. Hakuna matakutengenezea. Rais au chef ya machama hawatakusaidia bila wewe kusimama. Twende hapa. Macho juu. Daudi haleluya, tusome haleluya. Daudi, rudia kutiseti. Rudia kudiset. Oh my God. Daudi akapigana nao. Leo utapigana na Wamaleki, utakuwa sio unapigana na mtu. Ha? Utapigana, pigana, pigana. Pigana na jini ya umaskini. Pigana na esprit ya mari de nuit. Utakuwa umetoka niache niolewe, niache niolewe. Utapigana na esprit ya udhaifu. Pana mtu anakuikalia kwa kitanda, unazalala munyumba, utaomba mpaka mnakucha. Sisera alilalaka mpaka wakampiga marto, Jael akampiga marto na akakufa vile. Ndio usingizi. Samsoni alikuwa je ya miaka lala limoya, wakambeba nywele. Daudi alikuwa absent. Ndio balimuingilia mnani. Usibakie na historia ya zamani na boma Goliath. Huko na historia ya zamani, nilikuwa kama mtumishi wa nguvu, nilikuwa kama mjakazi wa nguvu, niliuzaka ya zamani vile. Ya zamani inafanana na DH. Haikuwa tena kutana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata Messi naye aliisha kazi juzi, Yamal anaanza releve. Usikuona bakilia mu historia ya zamani, ekomi ya sika. Tie mkono juu usibakilie success za zamani. Unajua shie tulimbaka pani vya kulokota, hatuna vya zamani. Mungu atumikake na Moizi. Minjo Musa wa kizazi hiki, minjo Yoshua na wenjo nani. Mungu atumikake hata na Petro, hayuwe Petro ni maiti kwake. Oh, Mungu wa Olange, Olange ashakufa, minjo mimi nabakia hapa na wewe. Mungu wa Elia, Elia ashazimika, Mungu ana wakati naye wewe. C'est-à-dire tu dois faire tout ce qu'Elia a fait. Lazima uheshimishe familia yako. Kama kanisa uhangaikie, Mungu ataihangaikia. Hakikisha twende hapa. David akasema ni hakuna yote miongoni mwao aliyetoroka isipokuwa vijana wa 400. Alele panda usikie David alifanya. Daudi akarudisha kila nini? Aya ya. Nahitaji mtu atarudisha kila kitu. Sema Maria, sema mariage. Utaanza fika una compter Mungu ashanipatia usafiri Tanzania gari. Sema mariage. Santé ya bien. Vipawa. Amani ya roho. Sema amani ya roho. Nini ngine? Materiel basi nakwambia paradiso mbinguni utatembea dhahabu sienda mbinguni nakwambia Yesu alikuja mdunia. Ame mwenzako kusha komboa nini depuko mwa karanta ya kuzaraulika hapana. Ame mwenzako hapana da. Lazima leo ukomboe, ukomboe, ukomboe kila kitu kinapotea. Twende! Daudi akarudisha kila kitu Waamaleki walikuwa wamechukua. Waamaleki tunawaita walozi mapepo. Akarudisha kila kitu. Na kuombea ufike kiwango kusema haikuwa rahisi, tumepambana.
Utaona bwanako anaikala pale, unamgusa, we Bosco, we ulinisumbua lakini kuingilia ka home church mardi vendredi, we huyo hapa. Niko na bezo ya dada moya, siku takwambia simama hapa hapa, ulume lulimi yako ilume, mwambie we ulinitembeza na majeni za matrua na trua. Niko na bezo ya mtu mmoja, so utajenga nyumba usifichike, uipandishe kule, hawatakuwa waya waka mwalijenga PDG. Sema wewe nimekutosha mbali. Hii ni ibada ya ukombozi ya mtu ambaye utazala balifunga uzazi, usizalie mu village, beba mimba yako wazi wazi, mariage yako usifichikiwe, usiende olewa kwa ambassade, olewa ya public kwa balijo unazaraulika. Pana baraka zingine heshima yao ni pale ulizaraulika. Yesu akufufukiaka msiri, alifufuka mbele ya bale bapinzani bake, bapinzani bake. Ni siku yako leo. Akarudisha nani? L'onction de David va couler sur toi. L'onction de récupérer, l'onction de ne pas perdre, l'onction de ne pas échouer, l'onction de ne pas échouer, l'onction de ne pas pleurer chaque jour. Nakwambia utalia tena, hautalia. Tia mikono yako juu. Cette onction va tomber sur toi. L'onction de récupérer via l'X. Ulianza na 20 kwa gusa franka, ulikuwa na maisha ya raha, hawezi rudia nyuma, siwezi kuitikia. Tia mikono juu, simama. Simama, tia mikono juu. Tia mikono juu. Mwambie upako uliompa David nguvu za kukomboa. Tumeibwa vitu vya mingi bien-aimé. Tuliibwa vya mingi. Kisi kwa iko kisi ulikuwa unawazia utakuwa. Hakuna jua kama utafika 25 ungali kwenu. Hakuna kama utafika 30. Unaanza shtuka $100, unaona kama ni miracle. Ni makuta zenye ulikuwa na kera kwa masomo. Haiko Mungu alikuiba, ce sont tes ennemis. Mais aujourd'hui le Seigneur est en ce lieu. Le Lord is here. Yesu azaliwa. Yesu. Celui qui est plus que David est en ce lieu. Azali awa.
Yesu azali awa.
Yesu azali awa.
Yesu azali awa.
Azali awa.
Yesu azali awa.
Funga macho yako. Yesu anashinda David. Bale betu bakaba kupigana, David alipigana akakomboa.
Yesu azali
Yesu atakukombolea kilichoenda.
Yesu azali awa.
Tia mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu zako zingilie kile mwalikwisha kuwa mdhaifu, kile mwalikwisha iba na nzalia. Jua nini olewaka hivi? Ningejuaka. Kile mwe shetani alikushaanzisha kipindi cha machozi. Kila mtu alikuwa na nguvu zamani, alikuwa akiua Goliath, lakini leo Wamaleki wanamlilisha na kuombea upokee nguvu za Mungu sasa hivi. Nitahesabia 1 2 3 4. Mungu anaenda kupa nguvu za kupambana. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Nenda pokea nguvu ya kuarashe mimba. Utarashe bwanako atakisha mkulisha madawa, hata kazi yako unatafunga. Pana uwezo ya Bwana, mimi toki en direct. Reçois la puissance de 1 2 3. Il reste une yes. Pokea uwepo wa Bwana. Puissance ya Bwana itakupatia nguvu na utasikia ndani mwako ujasiri na utakomboa kilichoibwa. Wa pili apokee, watatu apokee, kata reswa, watano apokee, apokee uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo ya kukomboa kilichoibwa. Mwimbaji alisema ni kurejeshe, lakini hapa huyu Daudi alijirejeshea, alipambana nao akakomboa. Pokea nguvu za Bwana. Ulikwisha kuwa na nguvu za kulia zinatoka. Pokea nguvu, pokea nguvu za roho. Utasikia tena imani inakwambia nasimama tena. Utasikia tena nguvu zinakwambia mimi naingia mdemijure. Utasikia tena uwezo inakwambia naanza safari ya Dubai tena. Au kuomba sio kufa, kuibiwa sio kukufa. Daudi aliamini na Mungu akamwapuye. Haiko Mungu alipigana kaenda kufront. Mais David alipoamini na Mungu akamwakompanye. Pokea na tangaza mtu wa tano, mtu wa sita, usilie tumekuwa na sekanta, usilie tumekuwa na diza mnyumba sana marche pas. Wakati unaamuka ndio Mungu analamuka. Wakati Daudi aliamuka na Mungu akaingia ndani. Hivi umeamua ya kwamba c'est encore possible. Mwimbaji alisema c'est encore possible. Comme tu crois, c'est possible de tout ramener. Qu'il te soit ainsi fait au nom de Jésus. Pokea uwezo ya kukomboa. Ikala nafasi yako. Ikala nafasi yako. Haleluya. Haleluya, makofi ya kwa Yesu. Naepuka kusema jina ya vifungo kwa kuwa ishakuwa populaire kwako. Lakini nitairudilia tena ujue kwamba kuna vifungo tofauti.
Unaweza kuwa ufungwe lakini vitu yako inafungwa. Daudi alikuwa libre lakini vitu yake inafungwa. Tunaposema malien, watu wanaamini évangélique banasema kwamba ukishaokoka huwezi fungwa. Ile ni upumbavu mtupu ya kutokujua. Haleluya, ni kutokuelewa catégorie ya vifungo. Nafsi yako ndio inaweza kuwa haifungwe. Kwa kuwa ukishaokoka Yesu anaingia mu esprit yako, Saint Esprit hawezi fungwa. Lakini âme yako ingana problème na mwili ingana problème. C'est là où tu peux voir ni mtu anafunguliwa kiroho, anajazwa na roho, lakini iko diabétique, iko hypertendu. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anafunguliwa vipawa vya Roho Mtakatifu, ni pasteur, ni nabii, ni apôtre, lakini hata kununua telefoni ya buto haizi ipata kwa kuwa franga zake zinafungwa. C'est-à-dire unaweza kuwa uko libre lakini vyako vinafungwa. David alikuwa libre lakini banafunga mabibi yake. Joseph alikuwa mtakatifu lakini balifunga mavisha yake asionekane. Leo ni siku ya ufungulivu wa vitu yako. Uliye na amina useme amina. Haleluya. Mtu anayefungwa na mtu anayefunguliwa. Hii ni baada ya kusikilia haraka. Hata niongee ninaposema malien, ile kitu cha kusumbua juu ishakuwa populaire, malien za kijamaa, malien za family, ndazikataa siku gani? Nakwambia wewe ushafunguliwa lakini vitu yako inafungwa. Na kuna mengine na vitu nao wanafungwa. Haleluya. Mtu anafungwa. Haleluya. Kwa nini Yesu alisema Petro nawapatia fungulo? C'est-à-dire kuna vitu vinafungwa. Je vous donne la clé du royaume. Kwa nini Matendo Actes za Revelation Apocalypse 3:7 inasema nini? Haleluya. J'ai la clé de David. Nina funguo kimtafungua duniani. Maka kuna vitu vya kufungwa na kitafungwa mbinguni. Mbinguni nini? Hawezi funga ba malaika. Mbinguni kuna madémons, mapuissance mwa anga ambazo zina resista kama jibu za watu. Alors tunaposema tutafunga duniani kinafunga mbinguni, hatuwezi funga ba malaika ya Mungu. Tunafunga ma esprit impurs zinazoza kama mema. C'est comme si mtu mmoja hapa kumlango anakatala utaingia mahali hapa. Tunamfunga, tunamtia nje. Sasa Jésus qui a dit, unapoingia mnyumba ya mtu wa nguvu lazima mfunge kisha mdépouiller. Tia mkono juu, sema kila homme fort. Mwana katala siwezi ingia kwenye mlango ya baraka. Leo nitakufunga na kutoa nje katika jina la Yesu. Haleluya. C'est bien kusema kama ila tout accompli ulipokoka, lakini uko témoin ya kwamba ile verset yatimilika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anafungwa, nirudilie kama vingine unajua, iko na difficulty ya kubakia mapenzi ya Mungu. Kama uko mahali hapa hawezi bakia mapenzi ya Mungu un mois, unajikazaka kutembea volonté ya Mungu bila kushinda, unahitaji ufungulivu. Haleluya. Ya pili, kushindwa kuishi maisha ya utakaso. Même malgré vipao vyako navyo, tu as du mal à vivre la sainteté. Hauishi maisha ya utakaso, unafungwa. Paulo anasema nini? Ninapotaka kufanya mazuri mabaya inanikuia. Kama uko mahali hapa unapendaka kufanya mazuri lakini wewe inakuia. Au uko pale unapendaka kusupport hata kazi ya Mungu lakini hakuna mwai. Unafungwa, unahitaji ufungulivu. Alama ya pili ya kujua kama unahitaji ufungulivu, tu as du mal à maintenir la vie de sainteté. Kitu maisha kufungwa kwa faible mu kitu kimoja. Un prisonnier hakuwa na liberté. Huko mahali hapa ushashindwa kuacha nzoga, pombe, ushashindwa kuacha uzinzi, ushaacha kushinda busara, bongo. Tu es lié, unahitaji ufungulivu. Quelle que soit dimension uko nayo. Kitu ya tatu mtu anafungwa isikia hapa. Haleluya. Kuretomber maerreurs zile zile. Kama uko mahali hapa unajiretrouver kama ile maerreurs zile zile mwaka kwa mwaka. Ulipata fiancé ya kwanza wewe uliharibishaka, wa pili vile, wa tatu vile. Ulikuwa nyumba ya kwanza wewe ulibinyambaka, wa pili. Tu es lié, tu as besoin de la délivrance. Parce qu'un prisonnier anakuwa na ile nguo ya jaune vile vile. Ile ile. Uko na retomba, kunasema leo unataka fa caisse, ueneze $2000, ikania 300, unaibomola. Unahitaji ufungulivu, hauko discipline. Unashindwa madiplôme kila mwaka. Unahitaji ufungulivu. Bwana Yesu asifiwe. Ya ine, uko na colère exagérée. Uko na colère exagérée. Kusirika yako unatomboka yako na kuna pasula masahani chini. Biblia inasema hasira inakaa katika kifua cha mpumbavu. Pana mtu yuko na hasira hata mikrofoni kisi inakwama hapo. We, weka we. Weka we, weka we. Ah, hasira. Moise alikuwa homme de Dieu, lakini alikuwa na kifungo kia hasira. Alikutana watu biko naongea tu hivi anabalamula bakampatia kazi akaua. Na alitosha wapi? Alitosha kwa tate yake Levi. Haleluya. Lawi, ile damu ya hasira ilikuwa Moise. Na ndio ilituma kiasi Mungu anampatia 10 commandements. Iko sa pastor anakupatia mai unaitwanga pale chini. Na ile hasira ilituma na pasua, anapiga mwamba na Mungu aseme naye. Kisha Mungu akasema hawatafika Kanani. Moise akuswata Kanani, haleluya, juu alizini, juu alikunywa pombe, aliswata juu ya hasira, alikuwa na hasira.
Siku moja watu wanamchokoza, anasema kama Mungu alinitaka mtaona leo. Bulongo ikafunguka, alizika watu na upako yake. Kuna upako unaweza malizia kwa watu mbaya. Elia alikuwa na upako wa kuwaka na nyumba, Elia alikuwa na mtoto, lakini upako yake ilikuwa ya kuua. Ukacheza naye anakualikia moto na kumaliza tu. Ndio maana siku unachezesha watu, kuna mtu mapendi yake franka. Upako yake ni kupiga mlonge. Sasa balozi hapende franka. Balozi ya Afrika hapende franka, wanapenda tu kupiga mlonge bana kuregeza tu. Inaishia banakufungia usiolewe, unabakia pale buyani na kuishia ndani. Ndio balozi ya Afrika. Bali magie noire. Che mkono juu. Sema bulozi yote bashani twanga nayo. Oma na hasira. Unaona anakologaka anakuwa analamuka minui. Na anageuka pusi, na anageuka panya mpaka katere njoo anarudia. Ulio mtwange mchana na huko mzia hivyo. Daudi alibatwanga 24 heures non stop ili akomboe. Pana wakati takulomba ufanye jeûne non stop praying from morning to night. Pana kitu na kulomba utowataka 14 jours, unatoaka 3 dixièmes pendant 6 mois. Pana kitu inahitajika ufanye ili ukomboe vitu yako. Usitembee kwa victoire ya zamani. Mimi ile parcelle yako ya zamani haistahili. Ulikuwa na parcelle moja, kwa na watoto 8, unahitaji parcelle 3. Haleluya. Ulikuwa na kazi ya $50, ulikuwa célibataire. Ushakuwa na bibi na mimba na mtoto na ingine. C'est-à-dire your way of praying have to change. Njia zako za kuomba, njia zako za kuwaza zinapaswa badilika kwa kuwa umekuwa na charge. Na lobi mabe. Na kotube la pete. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema colère exagérée. Na yo watu wa mingi wamefunga makanisa. Je viens pasteur. Gisi kanisa tu bali muinukia kidogo alamuka asubuhi akaitia kufuli hapa na macho yangu. Ile na watu wakakimbia. Wakia asubuhi aseme mnainukia mtaingia hapa. Kwa sababu mnanichokoza mimi nasema akafunga kanisa. Hivi nakaipangisha na watu wengine. Wakristo wakahangaika akasema je m'en fous, baki yake libre. Hasira. Nimeona watu wa mama yako na kifunga hasira mnyumba unasirika juu uliona texto ya bwanako tu mtelefoni tu anaandika chérie. Haleluya. Wewe ulioshanyanguka na telefoni. Unanikomesha. Wewe fulani wewe. Mtani. Watu iko na hasira mkorale wanakuambia ikala tu pale. Ish. Hautafaa kitu maisha kama huna tunda ya uvumilivu. Katika mafuiza Roho Mtakatifu hakuna hasira. Mtu anakwaza kidogo shara kama na telefoni. Bosco. Bosco. Unikome kisi ulikomaka kichwa mamako. Usinitake tena unione ram. Ah. Yesu. Kisha unakala unakia tu maombi bakutabirie bakwambie nimeonyeshwa baraka mbele zao. Baraka zile baraka, hata ile gari utaua mtu barabara na hasira. Tia mkono juu. Sema kila lien ya kasira itatoka ndani mwangu leo. Uko brutale sana. Panakukwaza kidogo na sitakula. Vilianza pole pole. Itafika ni Mungu anakuambia Aaron hiyo. Kuna watu wengi wanafungwa leo. Babwana banakuyaka banajendea, bibi banakuya banaenda, uko na tabia ushazania se ni ase tabia ifunguliwe yake. Kama unataka kuangalia tabia zako soma Galati 5:22 inaonesha kriteria ya mtu mwanaokoka: upendo, furaha, amani, maîtrise de soi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bakolerike ni bangapi? Unaili toka bali kuchanjaka mafuta ya simba. Bakakuchanja satu. Mwingine walikupatia mifupa. Il y a des femmes qui fument leur mari comme ça. Bwana na Il y a des femmes kidogo na siri kuna nyangula na mizigo naenda. Ulishapokea Yesu tenda mbinguni lakini duniani inalomba mastile zake. Haleluya. Le fruit de l'esprit c'est l'amour. La joie. Hapana la colère. Uko Mkristo mema huzuni huzuni. Hata mhubiri hata bakuletee kichekesho haya. Meme hata bakuletee bali ba comedie banayala ku TikTok bakuchekesha. Kama batasa, kama mwene uwanja kaingia. Uko tu kazi. Nini mnaona nini sasa pale? Mnaona nini? Nini kwa pale? Hata professor wa maendeleo mwenyewe. Hata bwanako afanye nini? Mtu hata bakucheza basha kukwaza. Kuna mtu anacheza hapa. Egaragara man ish. Akuonyesha nini pale sasa? Mwimbaji akaimba na tenor, ba tenor na mazambi ya bachi. Ondiro ushazi acha. Yeye ushakuwa negativiste kila kitu jiji. Mwalichanula nywele za perike za zambi. Mwenye alikata nywele ashahomba. Huko mtu usharibika kiasi ajabu. Tout le monde est mauvais sauf toi. Unahitaji ufungulivu na ile mzimu ya kujijejije watu sana. Sema patience. Hauna subira. Ushakuwa bro sana. Ndio uko unafanya makosa juu hauna matunda hizi za patience. Mtu anakuambia na kutumia franka dimanche.
Eba, uniambie tu kama utatuma uniache. Oh. Papa, mtu akakuahidia eske ni prison. Uko na vituruturu ya mingi, hauna ile tunda pale, unahitaji patience. Sema bonté, bénignité, fidélité. Mungu depuis unaingia mkanisa au yafika mkanisa 8h depuis unaishi. Mungu hayakuona kuna kukiaka liste de présence ishaisha. Mungu Alpha hakuonake na Mungu Omega hakuonake. Kwanza ibada itaisha huko hapo. Parce qu'on unakuwa very busy more than God. Tu es trop occupé plus que Dieu même. Yaani unakuwa homme d'affaires wa ajabu. Mais si on a rapport ya ufalme wa affaires bwako. Dime zako sasa uko temwa kwa kama unasema hapo. Est-ce kuna kama kuna watu wanastahili kuwakia hata mkanisa ibada inaisha bakie mule ni wewe. Wewe ndio malere wa mwisho hapa. Ana alipoelewa hiyo siku na kutukana. Ana kayua niko fat domo hapa ni japo mimi ndio sinyonyeshaka. Akasema ibada ikaisha watu wakaenda. Mimi nabakia Shilo baba. Hayaomba na bila moderateur. Nakajibiwa na kuomba leo. Siku utajifunza kulalamika. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Bana kuambia funga kinywa, nasema hamtanifungisha kinywa. Siku Yesu atakwambia wewe mwanamke huko mkana nao chakula wewe ni imbwa, lakini unasema hata makombo papa. Siku Mungu atakujibia. Siku utakuona hiyo kama akili yako ishafika kumwisho. Usichunge uplante, Mungu akusaidie. Anza jiplante shele mbele ya wakati. Usichunge Mungu akushushe, anza jishusha mbele ya wakati. Usichunge utafute Mungu na meno haiko tena ya kukula nyama. Usichunge, hii ni wakati ya kupiganisha. Mungu akufanyishe kila kitu chako. Sema amina. Alama nyingine unafungwa, sema impatience. Au patiente Mungu akujibie. Ungana alternative bila kama Mungu atende ndaenda. Mungu ajibi yake mtu yuko na plan B. Mungu anajibiaka mtu mwenye ashasema nipate nikose ni wewe tu Bwana. Twende. Ni wewe Bwana. Haleluya. Ile nyimbo unaijua kama ni kusema mtunjo mno, ni kusema baba sina mwingine, ukanima ni wewe tu, ukanipa ni wewe tu. I don't sitarajie fasi nyingine, ni wewe tu. Mwimbaji mwingine akasema je ne compte que sur toi. Siku utafika mwele niveau hautamaliza demo mwana yajibiwa. Lakini kama Mungu anasema kama Mungu atende, ndamuonesha. Ndaanza vala mini ya kufika hapa, ndaanza kunywa mpaka dunia mzima ijue. Na Mungu atakusaidia kunywa za kwanza na za pili, kisha za tatu zinakuangusha barabara, kisha gari na kukanyaga kidole kimoja. Hey, na mzee anabakia. Watu watakusindikiza makao wanalia après 3 jours kila mtu anasahau. Usikorogane na Mungu, korogana na telefoni yako ende uzisha kutora, lakini usishake wokovu. Ambia mwenzako usifanyie mlaki kwa Mungu. Iko sawa mwiwe Mungu mzuri. Sitaimba tena. Mungu anaweza kuambia anakutumia korale asubuhi wa makerubi. Kwanza Mungu nyimbo zetu hazijui hata. Mungu anakuwa na korale yake na imbako nyimbo muone haya mkifaka. TS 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 depuis que unaambiwa. Sasa akasema utaimba na ngere haiko na korale yake inamtosheleza wazee 24. Kwanza wazee wanamzunguluka. Azunguluka na badolesata. Haleluya. Iko na wewe uhanye wae na hapana wafu wane. Sema amena nikusikie. Wenye uhai waseme amena. Mungu azunguke na wafu wenye uhai. Eske wenye uhai weko hapa? Eske kuna wenye uhai waseme amina? C'est pourquoi il est écrit. Ndio maana inaandikwa dans son palais tout s'écrie gloire. C'est-à-dire kwa Mungu hakuwake silence. Ndio maana mkanisa tunakusumbua kasema amina. Sisi ingia mkanisa kwenye ndabakia kumazao sa photo mo hivi hata diskuri ya Chilombo yenyewe. No, I'm free to work. Hallelujah. Sema nina uhai. Eske una uhai? Sema hallelujah. Sema hallelujah. Eske uko mwenye uhai? Sema hallelujah. Unaposema vile esprit de mort inaenda, unaposema vile boga ya maisha inaenda, unaposema vile uzuri inaenda. Hallelujah. Alama nyingine inahitaji ufunguliwe, ngao unafungwa impatience. Kupata franga tu juu ya maproblem. Nyingine alama ya kufungwa. Sasa unapata franga juu unatalipa nyumba. Unapata franga juu unagonjwa. Haupati franga za kuenjoy. Unahitaji ufungulivu. Sijui kama unanielewa. Mwingine wanafungwa, alama nyingine ni kusema unapata franka juu ya kujibia mahitaji za watu wengi. Au unagonjwa. C'est-à-dire kwa unakufa njomba anachanga franka. Lakini soko mzima huwezi ona.
Tajiri kwa sasa kanisa wanatoa franga juu bafu lilungula, lakini hawezi kutolea za kukula. Unapata franga juu analipa nyumba, lakini kuna franga zingine zinahitajika zako mposhi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanapenda franga saa wewe? Niba kidogo. Moi j'aime l'argent. Wao usipenda sawa tu. Wangapi wanapenda franga? Moi j'aime l'argent. L'argent c'est bien. Haleluya. Wangapi wanapenda franka? Sofe wewe, sawa, sawa tu. Ona za ile nywele Mungu alizitumaka. Nani mwanapenda franka hapa? Oh, mimi sipende franka, penda mayani basi. Hata Mungu alisema pesa na dhahabu ni zangu. Hakusema mandale na bishushani vyangu. Pesa na dhahabu. Pesa ni za mzuri, zinatumaka watumishi wanakuombea na roho iko baridi. Pesa zinatumaka Bwana anakuheshimia. Mwanamke yuko na franka hapa, mwambie toka munyumba. Bwana anakali kila kabisa ataanza ile kinywa. Juba nizi mwambia vyote viko kuna kiako na transport nda kuiba. Abacheze na bwana wa franga za bwana maskini. Bwana yuko na franga hawezi muinukia kisu unainukia ile peti yako ya mkartie. Unaweza erere moya anaoa kesho yake na anampangia na banakutia TikTok. Na banakusemea bongo na banalipa watu waseme bongo sana na boti. Sema l'argent répond à tout. Mungu akupe franga, useme amina. Ona. Pokea franka. Sawa. Ona zania babako anaweza kuambia vile babako ashakulani akachoka. Mimi njoo kwa kupokea franka. Gouverneur wenu hawezi kuambia vile, babako hawezi kuambia, meme bwana wako anakuambia leta, mimi njoo nakwambia pokea franka. Kama kuna nafasi utapenda ni nyumbani kwa Bwana. Ndio maana Daudi alisema nalifurahi waliponiambia ningeni kwa Bwana, kwa kuwa ni nafasi mimi napokea. Hapa ni nafasi ya kupokea, uende kuserena udepense, tunakupokeza hapa uende Hemea, tunakupokeza uende Dubai. Hapa njoo natosha hadi yote hapa. Kisha kule ndio yenye dépense. Kanisani njoo tunatosha ba Samuel, kanisani njoo tunatosha vilema kutembea na kupokeza hela katika jina la Yesu aliye hai. Pokea franka za kulipa nyumba, pokea franka za safari, pokea franka za kulipa, zinafika katika jina la Yesu.
Pokea mwisho mzuri. Uko na mwanzo, acha na vya mwisho mzuri. Ukishapokea Yesu, Yesu ndio mwanzo na mwisho. Unaweza ingia mwavio kisha ukauliza hakuna iskale mwavio mle mwanga kwake. Ukaingia mshezie njoo mwanzo na mwisho. Haiko hitaji. Baba nipe mwisho mzuri. Baba nipe mwisho mzuri. Ili Baba niimbe hata mimi. Ya. Cha. Unaenda wapi? Mwisho mzuri haiko kazi yako bwana. Ukaingia mbato pilo kapiteni anayo kisata mimi siwe kisi banapita mmai. Au njia kwenda mbinguni. Panda kama uko mwanaume panda hapo sasa. Haleluya. Heri mwisho kuliko mwanzo. Bali kwambia ni mwisho wa dunia. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Heri mwisho wa fiancé kuliko mwanzo wa fiancé. Hata biharibike kwa mwanzo lakini mwisho ikakuwa bia bei. Hata ukose franka na diza mwanzo ile. Lakini ma 30 ma 40 50 heri kupata franka kwa mwisho kuliko kuzikosa. Sikia, heri kupata ratio 18h kuliko kuipata 9h juu itaisha kuna kera kera. Heri kupata mchumba na 30 kuliko kumpata na 18 kisha na kuacha. Heri kuzala kuliko kubeba mimba. Heri kuokoka mwisho kuliko kuokoka mbele kisha unaanguka. Njoo ile verse inasema pale. Kwa nikuombee kaka, kwa. Haleluya. Tia mkono juu. Leo ni siku ya kukomboa. Mimi siko nafaa comedy. Nishakatala mwashi yangu siwezi fa comedy mwenye na kwa joueur en boxer. Haleluya. Siwezi kia semea Mungu bongo hapa. Haleluya. Hein? Je t'impose la main. Et je déclare sur toi que ton étoile brille. De force qui t'avait bloqué. Je la débloque, je la détruis au nom de Jésus. Va et réussis partout tu peux passer. Kila kota pita ushine. Étoile yako irudie. Réussir. Au nom de Jésus. Amen. Notokea kala kwa kiki. Saa hakuna. Tuniko na kuzunguluka. Utarudia tena. Ça va. Wakupigia makofi. Unaona watu wanaresiri makope zao hayuko wanaendaka. Hawe wanakutana naye. Sasa ule kiango kia kuliba kwake wewe kama ashacha mbegu kwa mazao ya kuhani. Kimya, wewe ndio unakuwa tu duru tu. Wewe unadhani utapendewa tu juu uliposte. Hakuna watakupenda bila kuhani mwa kusemea yako. Hakuna David mwanezua Goliath na hakuna Samuel mwashamgusa kichwa. Uko duru tu. Wewe unadhani hautaolewa tena.
Kama utupatia kwa urafiki hawezi enda nafasi. Hii uchoo yako hautaenda nafasi, mimi usidanganyike. Profitez occasion pasteur iko disponible kuona. Shie ndio tunakabulaka mikate. Yesu anaobeaka mikate, akabule mikate shie. Au yanielewaka, utanielewa na direta. Mie njo nikasema uzale utezala, kama sisema weza, hata Mungu anapenda uzale. Haiko kiburi, haiko kiburi, ni kujijua. Tunakwambia Yesu akabulake mikate na samaki, anazipatia kama discipline njo bagabule. Narudilia, kuzala ya mwanamke Mshunami iko mikono ya kuvuka hata ya Tabita Dorcas iko mikono ya nani? Kupasula Israeli baende Kanani, Moize, hapana malaika Gabriel. Ego mama we. Mtu atabakia kumulango na Yesu anaingia mwele hekalu mpaka siku Petro atamua. Ndio maana alisema wewe nakupatia funguo, ukapenda Tabita vuke anavuka, ukapenda kufa na mwachia pale. Maisha yako iko mikono ya nabii moya au nabii moya, kuhani moya ambaye alitumwa kama Musa. Mungu alisema nitashuka, lakini akasema siwezi shuka mdunia. Ni Moize wewe njoo uende. Mungu amenituma nikwambie vyako vitarudia vyote. Sema amina. Amina yako ni ya $100 par mois. Mungu anaenda kurudisha haki yako katika jina la Yesu aliye hai. Na kutabiria mema, hautakufa mbele ya miaka yako. Nasema ya kwamba mina yako ikapanda. Au nom puissant de Jésus, nimekupokeza mazuri na uipokee katika jina la Yesu aliye hai. Gusa kifua chako, gusa kifua chako. Fanya hivi. Tosha blessure ya senka ulipata ku ile kwa ya tokaka. Il y a un démon qui te trouble. Kila kizuri kikakuya iko sasa kitaharibika nakyo. Kila kizuri kikakuya iko sasa kitaharibika. Tia mkono juu kule kwa ikala. Sema kila blessure nilipataka mpaka hivi ningali na trace ya ile mabaya. Natosha ile flesh. Flesh ya sheke ya mwaka jana. Flesh yote ya zamani. Toka ndani mwangu. Hautashindwa kisu ulishindwaka. Hautashindwa kisu ulishindwaka. Hautalia kisu ulilia kile siku. Ile mimba haitatoka kisu ingine ilitokaka. Hautashindwa hivi vita, utaishinda katika jina la Yesu. Tu vas réussir là où tu échoué. Au nom de Jésus.
Alama ya mwisho.
Unahitaji deliverance. Échouer la dernière minute. Kulia tu dernière minute. Ulishapangia kila kitu. Kisha unasikia habari mbaya. Kama ungali unafungwa, unalia ku dernière minute. Il y a un pouvoir qui s'impose, je refuse. Je refuse. Niko na voyager France, nishalaga kila kitu na passport everything. Ndaenda jeudi mardi. Bazo kwa mimi nileta ya kufundisha mifungo juba nifundisha kwa langulaka. Ma experience niliishi zikatuma ina compose mafundisho. Alléluia. Moi j'ai rentré niko na laga jeudi, moi c'est pas. Nenda jeudi France, iko na mission kutumika France, tous les pays francophones. Ndatumika ndani na passeport basha nitumia everything. Niko nachunga avion helicopter zako ya ndema kama nani? Wapi? Kumbe ni kweli. J'ai vu l'argent zinatoka kwa mikono yangu 220,000 euro pound hivi. Hivi. Na nikakula kwa kipande juzi kwa sio euro. Kisha wakanikula hazo. Juu ya nini? Kuna mtu mwenye nyuma yangu anasema ustahili kuwa na franka mwa age yako ya 24. J'ai vu bananipa kanisa ya Kabambi nishimamie huku kwa Afrika ya Kabambi. Lakini Buliko akanikula hayo wa Hermona msema ashakufa asikie kwa kufi yake. Wakanikula hayo hapa Goma wakasema sistahili kuwa na ministeri ya pata pale. Mie huyu. Haleluya. Usho niambie utanidekesha sema boga Mungu unakupa Mungu nishinda mimi na boga Mungu kwa iko limité. Boga Mungu iko limité kama utoe sadaka. Je sais ce que 7 jours 5 peut faire. Lakini kama utowake nisha kunguta set. Kisha Mungu akaniambia sadaka haziko. Ndakupatia upako ya kutembeza vilema na viwete. Akose onake. Haleluya. Haleluya. Basi kutembeza kilema ni kazi ya 5 minutes. Makule mama sharudia vyake. Haleluya. Hapana. Iko wapi? Iko wapi? Sana za tembea. Au angana nyingine mtu yanofichika. Ile shaipana. Mwe bwana aliniambia sasa mrudishie yake. Juu ndio ilikuwa inatuma wanampatia franka. Amniambia nisha iko hapo le papa. Iko wapi? Ananiambia nishatembea lakini watu wamenipatia tena. Iko wapi ule mzee kuya? Kuya. Ndakupatia franka usibebe mti tena kuya. Ndakupatia 20,000. Anza uzisha mwanamke atampatia papa kazi. Alikuwa kakilema wa ifimbo. Mungu akamtembeza hapa. Sasa Aisha sema depuis niko na ile boro watu wamenipa franka.
Rudia tufanye miracle ya fake ni ya vrai vrai authentique comme ça. Je te dis, alors tu vois que upako ya 16 jours ya 3 jours inaweza kupatia bia vile. Rudia. Tumeona wagonjwa kila aina wanapona, wakufa wanafuka. Lakini franga I refuse. Tuliposikia habari ya kwamba kile kitu unachopanda ndio utavuna, ilibidi tuongeze kwa mafungo franka, kwa madhabahu, franka kuuza mabafle, franka kuuza mabitare mkanisa, kisha na franga zikaanza kuya. Sikiliza mjakazi wa Bwana, unahitaji maisha ya luxe, tu dois donner mpaka siku zitaitika. Unahitaji upako, hautakula kila siku. Kuna wakati Mungu atakunyang'anya usingizi, kuna wakati tumbo itarudia nyuma. Unahitaji kusoma Biblia, unahitaji kufuata madocumentary hata ya baompisa pour que onction ikuye. Hauhitaji kuzembea commerce haizi maliza inerdite kunafuata TikTok ya benzako. Lazima ukrema contenu zako zibatafuata. Hauko joueur pour kuanza fuata filme za majoueur. Uko joueur utakuwa joueur. Niko na joueur munyumba, anapaswa fuata film. Mlozi anapaswa fuata mafilmu za wenzake balozi. Mtumishi wa Mungu anafuataka mafilmu za wenzake watumishi kuangalia na mimi siku ndafika hapo. Due mon erreur. Na mtu anafungwa na manyoka anafuata mafilmu za manyoka sana za manakonda. Basoda banafuata mafilmu za basoda tu. Ba frappeur banafuata mafilmu za ba frappeur. Comment est-ce qu'on unasoma ya géographie no kuna math? Unahitaji franga kisha kwenda mkanisa banafundishaka tu mwisho ya eschatologie. Eschatologie zibadilisha kanisa. Eschatologie ni mahubiri banaleta mkanisa kama watu washashindikana. Ndio maana bakopesha bataka kufa. Mais mkanisa wanafundishaka eschatologie mwezi kwa tajiri hata umoja. Parce que elevation inategemea na message unasikia. Kama kanisa yenu waseme kwa lugha hawafundisha juu ya lugha. Kama kanisa yenu waseme juu ya baraka haiwezi kuwa baraka. Kama kanisa yenu waseme miracle haiwezi kuwa miracle. Kama unasema kwa lugha unasikia akisema juu ya miracle. Hauwezi kuwa profete mkanisa yenye wanakatala unabii. Huko unapenda kujazwa. Unapenda kupiga pene kisha unaingia mkanisa bapige. Haikuwezekana upako inatembeaka samaki na mai bwana. Avio kwa aeroport bato kulaki. Hata nyibe mna voyageaka, tafuta kanisa. Ndio maana hauwezi voyager na ulage babako. Lazima babako akuoriente usingie mwele kanisa. Ukaenda Uganda na hizo kuoriente uende mwa hii na hii. Ili hapana. Ukaenda Uganda kwa ingia mule. Ukaenda Nigeria nda kwambia uende mule. Ukaenda Amerika na kwambia ingia mwa ile. Ingia. Yeah, c'est comme ça. Puisque tunajua vya kweli na vya bongo. Comment est-ce qu'on toka mu église de Kombo na kama unaishi kwa kupigana wewe David? Akaenda Siklag akakuwa disere kama alienda wapi? Akazania vita ishaishi. Vita yaishia Goma. Vita inakufuatilia na Kamerun. Shetani wa Kamerun ndio wa Goma. David huyu alifuatiliwa na simba na dubu. C'est-à-dire maisha ya David haiko Salomo. David ni maisha ya vita depuis kuzaliwa, alizaliwa Mzambi ndio Biblia alisema. Daudi anapata komba pata kazi. Banamsukuma aanze chunga mambuzi njo komba ile. Kate njo aanze chunga mangombe. Quelle humiliation. Komba ile ya kazi ya mzaifu. Kuna watu yuko na komba ya makazi dhaifu. Hawezi pata kazi ya bien, kazi tu utakufa. Imagine upate kazi tu ya kuvuka kabisa ndo kila siku. Kazi ya kutumikia ofisi kwa masaa siku. Kazi kwenye uende voyage, est-ce que ndafika? Usione voyage, unaenda voyage nyingine unatulia na nguo ulikia naye. Mwingine voyage mpaka uende magodio. Alina malineti kumacho, uniroko sa mfumo. Mungu kupatie voyage za legs katika jina la Yesu. Sema mimi napokea voyage za bien. Voyage bien. Uende mvoyage ya Dar es Salaam sawa ni mzuri. Pima uanze ile voyage tu, uende voyage ya kwenda Kamituga. Ndio tukao kama ni barabara zinapishana. Umata Kamituga kula kuweba bandi. Mwanza hii barabara. Sasa mimi nataenda Bunagana, mimi nataenda Beni. Mimi natapita mjia kwenda Kisangani. Uende. Kama hata ukomea Mungu pokea roho yake. Mungu akubadilishie voyage. Nataka utoke safari. Unaingia tano unakia hubiri. Hapana toka mvoyage unaingia mdushu unaanza tosha mavumbi kwa macho. Mungu akupatie safari no no. Zile ambazo unazipost hata picha. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes arrivés en paix. Au utasikia haya kupost, utaposte ulienda shasha. Utaposte vitu gani unala vumbi macho nakwambia. Kama ni ya kufuata frank, umwe voyage kutatosha franka mvumbi ya macho kuliko leaks ya magonjwa. Nani anisikia sebe amini? Dispar, nimalize hapa deception la dernière minute. Na mwashapata deception. Zikanifunza kuomba na sikuwake desite na pale. Dernière minute ulishatarajia kitu. Ushaandaa na nguo ya kuvala. Ase siku. Unaangalia ku TV. Pastor rafiki yangu moya. Sitamsema jina. Wa kanisa moya hapa Goma. Jeudi tulikuwa naye. Samedi ko kanisa yake hapa kwa barabara hapa kwa Instigo. Fille alikuwa mkanisa fiancé wa pasteur.
Kumbe ule fille ashachumbiliwa na bashapana mali na iko natembea na gari pastor mnonolea. Samedi kuku antangalike sibadiko. Anapita hapo ku Full Gospel stade ile kanisa. Haiko historia niko nakwambia. Basi bibi yako aliolewa samedi. Niambie laana gani ule fille atapata mu bunyumba. Kwa watu biko hapo décevoir kama mtu wa Mungu hivi. Ule mlagaka ndamlipia billet ya Kalemi. Kisha alipoenda ukakrome franka. Kisha ule mtumishi akalia. Unaona watu biko natomola macho mkanisa za mingi habajibi umuulize vya litafa kwa alipitaka. Ndio maana kirdam inahitajika kusemaka. Ulikusingizia mtumishi wa Mungu bongo moyo. Ulikufanyia maerere za mingi. Mlipiga makio na ya ngufu juu mpate franka. Ile vitu inakurattraper. Bwana Yesu asifiwe. Mama kioniste jambo. Unapakala bwana mimba ya batu. Unayua pia iko asema hakujua. Nasema lipita ba mingi sio mwanjo. Hata ukowe bien. Ile vitu takura Mungu hata kulipia mbinguni. Kila Mkristo aliyeokoka Mungu hata mpigia fimbo mbinguni. Pierre anasema hapa duniani. Juu Bakristo mbinguni Mungu atatujije. Ndio maana sasa ukafanya erreur hapa Mungu anakuposhola. Mungu hatajija kama Kristo mbinguni. No. Ile nakwambia kweli. Ndio maana ukafanya erreur Mungu anakunyongaka. Mpaka unasusuka mpaka unasema Baba nisamehe sitaongeza tena. Haleluya. Mtu anafungwa disparition de bonnes choses. Vitu vizuri vinaishaka. Sasa tunaweza kuona kuna gari hapa nje. Sasa iko tena. Ulikuwa shangara tea mzuri, tea Bulaya. Yes, tunakushuka tena Faransa lipondo. Juu ya nini? Banasema haustahili kuangara. Tuko na watu unakutana kuna fika mwaka unafurahi. So na kabiti ndio vyako mzuri hapana vile vya Salomo Rara. Unakala pale unatulia. Karibu kwa nyumba, karibu. Hapa njoo kwa nyumba. Mwenzako anatoka mule mpaka roho inaluma. Mungu hapa alifanya nini bandugu? Ase nianguka ukishakoshi mwa hivi. Wewe uko bakia mkanisa. Bakia. Nilianguka nibanguka kigrupe moya njana. Mwabakia ile mafundisho ya Pastor Ben asema tutanga. Kwanza kusema jina langu pale ni infraction. Kwanza Mungu mwani ile inaleta jaribu kwanza usiku utalala, mtoto wako nakwambia kweli bwana wako atakoroga. Sisi ni kizazi ukasema mbana na franga zinaenda mnyumba na magonjwa inarudia na bwana ukatala. Lazima baoneshe hii ni kura danger de mort kama waandike vile unaweza zania sasa ni kabini ya kwenu. Bakakwambia usiguse moto habakopeka box banakogopea we. Haleluya. Uko naambia watu hii ni kisu na hii ni wembe, ambia mtoto wako hii ni wembe na hii ni buhiri. Mai ni ya mzuri juu iko mchupa, lakini usimwambie ile ya mlaki ni mai, ile ni jaribu, ni kifo ile. Na ile unaniambia mai ni ya mzuri iko mwako, ni iko mlaki haiko mai. Pima uingia kama itakuzamisha. Unalika moto Roho Mtakatifu kushuka juu ya kujaza. Lakini ulize Elia na manabii wa Baali. Watakwambia kama moto haiko historia mzuri. Haleluya. Maladie ya repetition. Kama uko hapa kila mwezi wila Afrika, ushala nyumba inazanuka madawa. Quelque soit imani unajitia unafungwa, unahitaji ufungulivu. Mtu wa Mungu hawezi kuwa mtu wa kugonjwa gonjwa kila siku. Utahubiri aye na magonjwa kila siku. Je crois kulema kama uligongwaka na sasa normal blessure. Na mimi nilikuwa nacheza balo, nilianguka kai mkono yulu. Kila simu hapa kuna lumaka. Lakini Yesu zuiza kutia mkono. Nilianguka yulu kupotosa comme je mets le ballon. Haleluya. Sasa hii ligoti hii sana ikageuka hivi. Ili hii sahani hii. Hii sahani huko manyama moja hapa ziko sasa za mashushi hapa. Ikageuka hivi. Kisha hii ilikuwa hivi. Mungu ashanyorosha. Juu nilikuwa nahubiri hapo. Sema amina. Ya mwisho, disparition de bonnes choses sans les remplacer. Angalisho kuuzishaka kitu mnyumba senda kiremplacer na una franga. Haiko mzuri ulikuwa na kiti aseni uzishe nitauza ingine. Usiuzishe parcelle sasa nitauza ingine. Uza parcelle na ingine iko pale. Usitokee mgari habauzishe gari, ukauzisha gari uze uza ingine. Kubitu ukatoka. Kuna hata mwingine kama uliolewaka kwa maombi za mingi. Usitokee mbunyumba hata na kutwanga ngumi. Vumilia taabu mule mpaka siku parapanda itakulilia ndani. Juu kwenu habikuwake kwenu bakatoka bapatae tena. Ifo kuna hiyo kunatokea. Tuko shibote Goma lakini hatukule shibote Birai na Bisamunyu. Tuko shibote hapa. Kwa mwingine franga zishaingia mtelefoni iko pale. Uko hapa bote abiko bapangai ko balocataire. Usikuna iga iga ukaona mwenzako anakera franka usimfuatane naye. Bwana sio. Alama ingine. Sommet spirituel haombe tena. Alama ya vifungo ingine. Excès de table, ushakuwa esclave wa Wa kitu kimoja. Ingine alama unazajichukia, mimi stahili ningekuwa hata nilikuwa kwa munene hata kose, akose na mimi ningekuwa mfupi. Titambri. Kuna watu washajiharibisha. Kama uko bwana furahia bweusi yako. Kama uko mfupi furahia mfupi yako. Kama uko mrefu furahia bolai yako. Pepo ya vifungo inakwambia kama uko mzuri ba mzuri njoo bali. No. Haleluya. Akose bwanangu anishukia, hakuna vya kujikomplike. Mungu alikumbaka kuwaka usingizi. Gisi huko na njoo gisi Mungu alipenda bikuwe. Sema mimi najifurahia gisi niko. Hapana makali yako, gisi Mungu alikuumba. Kama unakuwa mweusi, kuna mafuta ya beusi. Kama uko mfupi, furahia bufupi yako itakusaidia. Haleluya. Kama uko mrefu, furahia burefu yako, utakuwa unafungia watu marido mnyumba. Haleluya. Na kufunga mabuto ku milango za watu nje. Enfin, hautoe dîme. Mtu anafunga toe dîme na anakuwa indiscipliné. Haleluya. Kwa malie mnane, je coupe par là, il y a le lien de polygamie. Kuna watu wanafungwa na polygamie kwao. Ne blague pas avec ça. Kuna wakati message ya grâce unaingiaka ndani, hii mardi vendredi, chunga message ya grâce dimanche. Kuna watu walisikia mba grâce grâce grâce. Muulize grâce shamfanyani, grâce mal compris inakusumbua. Kuko lien ya polygamie. Hata kama bwanako iko bien, uko mtakatifu, ile lien ka kuréclamer, utajiretrouver siku moja bibi yako soit anavuya damu ina 2 à 3 à 4 au bwanako banamumite anze tumikia mpe étranger, nungali jeune mwanamke mwangali jeune wa 25 akisha bwanako uko expert ya mwanake yako utaangushwa pale. Polygamie na kuingilia by hakutaka. Bwanako banamloga mgongo anakuwa impuissant. Et uko obligé utaanguka kama una mambo ya mingi. C'est-à-dire kuna polygamie forcée qui ne dépend pas de toi. C'est là tu dois couper ce lien là. Kata kifungo ya polygamie. Kila mtu anatoka mu nyumba ya deuxième bureau. Biko mbulozi ya mingi banalogewa. Huyu anapendwa ya kufe njoo arenye. Tia mkono juu. Sema kila combat ya polygamie. Ninapata bwana iko na bengine. Kata kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe mzima unafuatiwaka tu na bwana ya watu. Komasa. Kila siku kila siku usiyamata la légère. Hata kwenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na fille wako mwekwabo ni upendo usipende ule fille yako atakuwa anapenda bwana hichi. Kitu kia ukate kitakukata. Kuko lien ingine naongelea kulia stérilité baba zala kingine. Lien ya pauvreté. Tajiri wa kwanza mfamilia iko na kazi ya kusukula magari quelque part na $30 par mois, na banalipaka $5 siku anagonjwa tu. Kuna watu walikimbiaka sasa wanaenda Bulaya, lakini hata Bulaya kupata kazi, anaishi kwa ile chakula banatupa barabara. Namaliza kusema hivi, leo ni siku ya ukombozi. Ukomboe maisha yako. Umaskini laaniwe kwa maisha yako. Kwa mengine kuna lien ya chômage, 20 ans chômage. Mnyumba mko licencié mnane, chômage mnane. Haleluya. Vous êtes des chômeurs dans toute la maison. Haiko ni leo. Ile ni lien. Pengine mko na lien ya célibat. Tout hakuna mtu mashafa mari mama kwa kufanyaka, tata kufanyaka, muyomba kufanyaka, bayukulu bakufanyaka. C'est-à-dire ADN yenu inafungwa, no marriage, no wedding. Kisha unaingia mkanisa tu, Yesu nakupe. Tafuta kanisa kwenye batakate ile kitu kama batakuzindika hata mbulongo, unalamuka kisi walifanya na amani. Kuna kanisa linakulomba bakuchunde hata hatuchundaki hapo. Kuna deliverance na kulomba ungie mai ya mweusi. Ile balikamata na amani huko na ukoma usikie kiburi bakutomeka ndani. Haleluya. Ndio maana kanisani kunatumikwa na Mungu hatuwezi kubembeleza juu tafuta deliverance. Lazima uandikishe hata jina lako, pastor, mnipangie siku ya deliverance. Les choses ne marchent pas bien. Hauhitaji hata mambo ya yulu yulu. Sema amina. Nimerudilia Yesu ili bampandishe ngazi, ilibidi bampeleke mjangwa par force 40 jours. Yesu akujibebaka mdesert yeye peke. Biblia inasema Roho wa Bwana akampeleka. Haleluya. Ya mwisho rankine, sema rankine. Kuna wanafungwa na roho mbaya usame yake na mengine buchawi. Watu yuko na roho mbaya, ukamwambia byako vinaharibika. Wanasema mbaya, ukamwambia tu byako vinaharibika. Kuna mwingine kuna roho mbaya, anakuharishiaka na anatosha carte SIM. Iko na sorcellerie. Mtu mlozi ni mtu ambaye ulikuwa na furaha kuambia maneno imani anacheza. Ni mtu anachonganisha watu. Bulozi haiko mpaka kukusa madawa, ni maneno ya kuchonganisha ya kuua. Un sorcier c'est quelqu'un qui gonganisha les bichwa de bato. Un sorcier c'est quelqu'un qui utilise carte simu na anatupa. Un sorcier c'est quelqu'un mwenye anatumba maneno ya ovyo ovyo ya kutuma mtu ulikuwa unakula bugali na déposer. Alléluia. Sema sorcier. Sorcier de la bouche, sorcier féticheur, sorcier de la langue.
Ukazalaka sorcellerie. Ona migulu saka church sorcellerie. Qu'est-ce que bakatafuta babwana na kuwaka sorcier. Ça c'est le temps sorcier, sorcier. Incapable mwanafungwa hizi jazo hata mwambie watu pokea ujazo wa Roho Mtakatifu hawezi. Hata mfanye nini kwa kuangalia hivi. Hata mtumishi njoo anajiamini ya nguvu. Haleluya. Njoo bali tunatilika nguvu za Mungu, nasikia kichwa inapiga chini. Juu kila goti itakunywa mbele za Bwana. Nakumbuka mtu ashaniambia nishatembea makanisa. Gisi mimi naanguka maki unataka kuwa wangu wa kiroho. Nilikuwa nakuya niangalie juu nishatembea fasi zote watu wanajiaminiaka. Gisi tu na nitie mkono kichwa mimi naanguka hapa mimi nakuwa mtumishi wako. Ashakuwa mfisi mpaka hivi. Na mimi huko mpinza. Ile tu ndio natafuta kuwa mfisi asea hakuna, nishatembea nafasi nafasi. Nione tu mtu ananitilia mkono nisikie nguvu zinanibuje. Nikamwambia abo. Ile tu ndio nilikuwa napinga. Njoo akakuyaka mpaka hivi. Iko na senka sisa akasema niitika tu hivi. Tifo nivo ile. Njoo ni ukikia nikombe ubarikiwe hata $100,000 njoo itike uliyokuya tu mpaka kuanguka njoo nini? Njoo kwa imani yake. Bwana asifiwe. Kuomba na kupata response iko contraire. Nimekukula wakati sawa, selo we iko 11h25. Sifika 12h hapo. Kuomba kitu kisha unaona contraire, unafungwa. Usikie mfungwa anaweza omba umletee vitalo nje. Banakuleta banakwambia vitalo haiko. Banakwambia hauna shwa. Kama unaombaka kitu unaona contraire mundoto zako, unafungwa. Ya mwisho, haleluya. Haleluya. Unaomba lakini majibu zako wanazitransfer kwa mwingine. Unafungwa. Unakuwa na difficulty ya kuepargne, unafungwa. Haleluya. Ninjo inafunga watu. Haleluya. Maneno, hii maneno inafunga watu. Maneno, sema maneno. Angalisha kusema sema maneno ovyo ovyo, maisha yananishinda, hebu nyumba sitaiweza. Ili ninakufunga. Ingine inafunga watu maliansi. Si watu walisinyaka. Ingine ya tatu inafunga watu wazazi. Kuna wazazi washafunga watoto yao. Weka wewe hautajifalia kitu mdunia, usizarau. Kuna wengine wanafungwa na naziri. Mungu nikatoka mwa hospitali ndafanyaka hivi. Ukaswata ile inakufunga. Kuna mwingine anafungwa na maneno. Uliambiaka Jacob, Jacob kaniachaka, sitaolewa tena. Ile ni kifungo inakufunga. Kuna wengine wanafungwa na nini? Wanafungwa na kutokutoa dime. Ndipo uko mtumishi mjakaza utoe dime. Pengine wanafungwa na kurudia mkiislamu. Ulishaamini Yesu kisha unarudia nyuma juu ya bunyumba, kifungo. Wengine wanafungwa juu ya kufrekante bafumo. Ulienda kwa bafumo kila siku bakupatie dawa ya mapenzi, dawa nini? Kifungo. Wengine wanafungwa kwa kunywa meza ya Bwana, kunywa meza ya Bwana ni kifungo. Wengine wanafungwa a partir ya kukatala jeûne. Uko hapa Mkristo usimaliza trauma au jeûne ni makosa sana. Haba jeûne yake juu upate nguvu za kutabiri. Kutabiri kwanza na kukia kukapenda kutabiri. Biblia inasema takeni kujazwa lakini sana kutabiri. Unabii na kuyaka kama unavipenda. Unabii haikuyaka kwa kuifungia. Unaweza funga na 1000 jours na utapataka. Unabii inakujaka ukapenda unabii, ukaipenda inakuyaka kwako. Msikritike banabii. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani ya kukomboa vitu yako? Nilikwambia ushatabiriwa. Sema jeûne. Sema jeûne, piga makofi yako jeûne. Jeûne ni secret ya kukomboa kila kile walikuibaka. Nakwambia kweli. Ukajidiscipline ku jeûne par semaine, même journée moja, un jour sec au 3 jours. I'm telling you the truth. Utakomboa na watu walikwisha wina mbele zako utabafika. Nakwambia kweli. Ukaingia mu jeûne hivi, jeûne de prière. Ziko fréquent. Endelea tu vile. Mungu akujibia sikujibia, endelea utaniambia. Kitu ya pili, hii tu nasikiaka louange hii. Hii louange. Usizarau, ulize Paulo na Sila atakwambia. Hii louange tu hivi. Usanie selu yengine ukiingia ndani na senu yengine ya muziki tu hapana. Hii tu hivi. Usifanye tu juu upate beze utaposte ku TikTok ile mbwerewere ile. Muifanye juu Mungu apate beze yake pengu. Hii louange tu ya vrai vrai. Louange haiko tu danse mais muko attitude. Mungu nakushukuru Baba. Haleluya. Sio mtoe sadaka ya mtobe ya mzuri siko tatu hapa. C'est-à-dire kama mtu anakupokeza tai Seigneur, mkanisa yapata hapo mimi ndio anapokeza hii kisu Seigneur. Unaona kuna watu wengine wabarikiwa kitu esprit ya ingratitude na bayala. Jifunze kuambia Bwana wako merci mon père. Chérie merci vraiment kwa kuleta hii ration sistahili. Vraiment ungelipenda ungezihonga hata Antoinette au Bikio. Ya. Merci chérie. Mwambie merci vraiment. Bwana wako akarudia mnyumba 17h. Merci chérie kurudia mnyumba. Baba na hata utamwambia jua sideki. Mungu wetu ajabu ajabu. Bwana wangu anarudia ka 17h we. Lakini bwana wa rafiki yangu anaendaka anakushaka nje na Mungu. Unainua Mungu hata kisu unasikia mkanisa. Kisu unaikala tu pale ni mujiza. Mwiko gabiro, mwiko makao hizi inua Bwana. Siri ya tatu ya kurekipere bibasha kuiba, kukatala mabaya zambi. Ya tano, Vie de prière. Usiombe juu kuna problème. Erreur ya kwanza ya Mkristo ni kwamba sio magumu inakuwa. Tu dois prier. Mungu alikupatia, alikuima, tu pries. Ulipokuwa célibataire omba. Ulipozala omba. Franga zikaingia, maombi haitakuwa Mungu nibariki. Mandela bragado. Uko na hata uko napiga nyama, iko natoka reka makata. Inua Bwana, inua Bwana hata unapokuwa na tena itika, saburi inaitika. Tu célèbres Dieu. Ingine siri ya kutoka mifungo haraka. Haleluya. Sema dîme. Dîme nafungula franga mbio na makazi na ndoa, nakwambia. Kweli nakwambia. Ukiheshimia dîme inafungula vya mingi, unaweza jenga na nyumba na wewe kazi toka wapi? Ya mwisho, haleluya. Kuhonorer Mungu na mali. Uza mabaffle, uza biti. Kwa mfano biti ishaisha mkanisa, mwisha vivunja vunja, acheter des chaises zingine. Amen, amen. Et enfin, pita ku délivrance, ukaona jusque là ça ne marche pas. Kuna vitu vinakulomba fika mbele ya kuhani, lomba rendez-vous. Mimi nakia kupita ku délivrance. Hivi na hivi. Si nilipata bwana 3 zai, mabwana watatu washaniacha. Nishapata kopi ya 50 ya 200 3 sinaishi. Unahitaji kutafuta renfort. Ulishapata unamaliza diza upate bwana kusemesha. You need a deliverance. Lomba rendez-vous bien. Lakini mwenende lomba rendez-vous siku kama kwambia fungula kwanza buto ya kifua chako. Haleluya. Lomba rendez-vous kama uko hapa depo na uko na 30 au kusa $1000. Uko na 25 au ya kusa $500. Uko na 5 au ya una $500. Ukapata $500 ni ya garantie ya watu. You need deliverance. Uko na papa, uko na franga, wazazi uko na franga hawakupatia yake. Unataka deliverance. Uko mkazi mmoja wana promotion. Hata mhubiri uenda hubiri bakakutolea za mingi hata kanisa matajiri 100,000 francs, 50,000 francs. Unahitaji deliverance. Hallelujah. Unapata tu ratio ya 10,000 francs au 8,000 francs yene yake. Tu as besoin de la délivrance. Uko pasteur bitunga sadaki na yalaka tu ama makuta mshenzi tu. Ukahesabia revenu ya mwezi mzima, kanisa mzima lunayala kama 500 personnes 300. Sadaka mpaka pasteur anagonda, pasteur iko na makia pasuka juu kanisa ya watu wanafungwa, biko na roho ngumu. Uko na bibi wa roho ngumu, bwana roho ngumu. Unahitaji fungulivu na Mungu atubariki. Leo ni siku ya kukomboa kile kilichoibiwa. Leo utakomboa na utusimame nafasi yako. Kazi yako itakombolewa kwa maombi utafanya leo hapa. Mimi nasema leo utafunguliwa. Simama nafasi yako kwa kuwa uko na demwa ya vita ili mwezi ya kenda uanze maisha mapya. Nataka kelele za mtu mmoja ambaye anajua kama vile Mungu alimwezesha David atakuwezesha. Amen. Simama nafasi yako. Nilikwambia niko na 45 minutes. Kisha pale tutakutumikia, Mungu atakubariki. Amen. Hallelujah. Nani anahitaji ufungulivu wake au vitu yake? Nani mwalisikia kwamba mwa ile vitu 30 tunasema kuna kitu kina concern ndani pale? Hallelujah. Ndio, Bwana Yesu asifiwe. Uko na connaissance ba colonel ba general, uko na ba muyomba biko na franka, uko na ba Kristo biko na franka lakini hawakupatia yake. Hallelujah. Unaishi Goma fasi ya baraka lakini haukusake hata kolta hau ya kulaka kwayo. Haukulake samaki, haukulake chumvi, haukulake sukari. Tu as besoin de la délivrance des baby choses. Tutaanzia kumsamaha. Haleluya. Simama nafasi yako. Ambia Mungu akusamehe kwanza. Kila mlango ulifungulaka ikatuma vifungo vinaingia, ikatuma qu'est-ce que tu as fait, qu'est-ce qui a pensé, qu'est-ce qui a poussé que baraka zijiendee. Karibu kwa maombi yako. Baba, katika jina la Yesu naomba msamaha. Tout ce qu'on avait fait ambayo ilisababisha baraka zikimbie. Omba msamaha kwa Bwana. Tout ce que j'ai fait, ombia Bwana Seigneur, kila mlango nilifungulaka ikaniingizia blocage, ikaniingizia crise. Est-ce que tu peux prier? Est-ce que tu peux prier? Tuko tunaomba lezo shata. Ukapenda unaweza piga magoti yako. Hallelujah, hallelujah. Ye kamandozia. Ribobo shata ilendebreria. Dites au Seigneur, inawezekana iko wewe, mais ce sont tes parents. Oh Seigneur, qu'est-ce que j'ai fait qui a ouvert la porte au blocage? Qu'est-ce qui a ouvert? Yawezekana ni hasira ndio ulipatia nafasi, ulishasema ni nature yako ile. Seigneur, nous sommes là. Yawezekana kuna mlango ilifunguka. Hallelujah. Habaroshe tu pekeria. Yawezekana ni ya dîme, ni ya offrande. Yawezekana ni vemo hivi. Oh mon père, mon père, asubuhi
Hii ya urejesho, asubuhi ya kurudishiwa baraka. Je suis en ce lieu ce matin, Seigneur. Je ne dois pas quitter en ce lieu mes produits. Mwambie Bwana, nisitoke mikono mitupu. Nahitaji leo Bwana, kila baraka zangu Amaleki walienda nao zirudie. La tushe maleda pia le kando zikopa kelaria jelido maleda kaparia. Bien-aimé, prie. Mwenye atakujibia sio pastor, atakayekujibia sio prophète fulani, atakayekujibia ni Mungu, hata kama anapitia watumie. Amenitumia kurappeler tu. Leo ni siku ya kukomboa, leo ni siku ya David kurudisha yake. Haitakuwa emwa ukaomba bien, utatoka mahali hapa leo utaretrouver stabilité yako. David a récupéré tout ce qu'on avait volé, il a récupéré tout. Ibada ya leo ni ya récupération. Utarudisha ndoa yako aliiba, utarudisha heshima ulikuwa nayo, utarudisha akili ya frango ulikuwa nayo. Tu étais un homme riche, tu étais un homme puissant. Aujourd'hui c'est un nouveau jour. Qu'est-ce que tu as fait qui a poussé aux Philistins de te raser tes cheveux? Leo ni siku mpya kwako, kwa jina la Yesu, amen. Sema nafasi yako tuombe. Hallelujah, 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 hallelujah. Jésus me connaît, il connaît mes problèmes, il connaît mes soucis, il sait ce que je sens. Je ne cache pas, mais dis tout à Jésus. Imba Jésus me connaît, au te connaît unataka. Jésus te connaît, il sait tes problèmes, il connaît tes soucis, il sait ce que tu sens. Ne le cache pas, mais dis tout à Jésus. Ah, il est le seul, il est le seul qui me comprend bien. Il est l'unique qui se soucie de toi. Il est le seul qui te comprend mieux. Il est l'unique qui se soucie de toi. Encore un peu de courage, la solution viendra. Alléluia, encore un peu de courage, la solution. Na kwa neema, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi. Na kwa neema, na kwa neema akaondoa. Haleluya. Sikukuu siku aliponiokoa. Naupenda, naupenda msalaba huu, nguvu zake, nguvu zake zanipa kushinda. Msalaba, msalaba na ukumbatia, hata nitakapopata zaruba, zaruba na mawimbi na upepo wavuma, utuongoze Bwana tuvuke ng'ambo. Zoruba na mawimbi na haleluya tu, haleluya. Iyelele, iyolele, iyolele, wo, wo, wo. Ena kwa neema, na kwa neema na upendo akaondoa. Haleluya. Sikukuu leo ni sikukuu, leo ni sikukuu. Haleluya.
Yesu aliokokoa anataokoa na yako. Wokovu aishie tu kuokoa kiroho, ataokoa na mali yako, ataokoa na maisha yako, atakutosha kwa kusha kubeba. Kama ulikuwa mlisi ya kukufa, atakuokoa leo. Wokovu haishie kuokoka tu kwenda mbinguni, atakuokoa na mali yako. Vile vile Daudi aliokoa. Deliverance njia nyingine kuokoa. Daudi akaokoa vitu vyake vilikwisha enda. Anza inua Bwana. Kwa nini tunainua msalaba wake? Kwa kuwa tunapoingia kwenye front de spirituel, kama damu ya Yesu haiko élevée, kuna damu ya asili yako ambayo inaweza ganga. Pana damu ya mizimu balikuchanjaka, pana masacrifice balitowaka za damu, na huwezi funguliwa bila sacrifice. Voilà pourquoi il est écrit, l'homme vaincu à cause du sang de l'agneau. Amen. Tia mkono wako juu, tia mkono wako juu. Uko hapa ulilota unaangukia mai, utasogea mbele. Ulilota unaangukia mai, unaangukia mai, ukaanza piga piga kutoka ndani na kisi ulikucha. Hapa nitoke, tu vas avancer devant, takuombea pale. Tia mkono juu. Haleluya.
Sema Baba, kila mema yangu iliyoibwa
iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo. Kila Wamaleki, esprit za Wamaleki zilizoniiba ili nibakie mtu wa kulia, mie David niliyeua Goliati, mimi naanza lia leo. Fungua kinywa chako, kila uwezo ya kunilisha machozi, kila esprit za kunilisha machozi, kila uwezo na nirendre pauvre, kila uwezo na nirabaisser, esprit zote za Wamaleki zilizoiba mema yangu, waliniiba raha bubunyumba, waliniiba franka, waliniiba akili, waliniiba mema. Leo mimi naanza lia, natangaza waziwazi, nakimbia kwa Wamaleki na mimi wapora na récupérer kila raha waliniiba. Allez-y, okopeta maboko so lingi. Je récupère tout ce qu'on m'a volé. Yes, yes, yes. Poursuivez ces Amalécites. Kila kitu Amaleki waliiba. Ils ont volé ta grandeur. Waliiba vipawa vyako. Walikuiba mema. Waliiba raha yako. Bilianzia mdoto, wanakuiba telefoni, kumbe ni connaissance. Walikuiba raha, walikuiba buyana, walikuiba akili ya masomo, akili ya pesa. Je poursuis ces Amalécites, je poursuis ces Amalécites, je poursuis ces Amalécites, je les poursuis, je les rectifie, je là-bas molidaka. Tu peux prier même en langue ujakosea. Na ukimbia kwa Wamaleki, Wamaleki walioniiba, wanyang'anye waliiba, wanyang'anye mkoba ya pesa, wanyang'anye harusi yako, wanyang'anye connaissance zako, wanyang'anye bibi yako, bwana yako. Randa cruza le pradevia, ringa loca de beje blobe de beredi. Toutes les bénédictions que ces démons volé, tout ce que les Amalécites ont volé, je les poursuis, je les repoursuis, je les poursuis, je les poursuis. Wafuatilie mai, wafuatilie mpori, wafuatilie muanga, urole de kisho pradeveri, wafuatilie wadépouillé, qui t'a volé le mariage, qui t'a volé heshima. Tu étais une puissante, tu étais une femme qui avait l'étoile, tu as été dépouillé. Aya kela da baka papa papa. Tumia nguvu zako, Mungu amekubali. Kila kitu aliniiba na kikomboa. Oui, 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 oui. Utanga na nyang'anya na wanyang'anya na wadépouiller, beko pale, weko pale, weko pale, weko pale. Walitumia mbinu za magie, walituliza magie noire, ils ont utilisé un sorcier, ils ont utilisé ndoto. Kuna wengine walibaibia mdoto, walikuibia mon bonjour, wengine walikuiba mblague. Tu dois prier, récupère tout ce que ces démons ont volé. Ces Amalécites, ce sont des démons actuellement, ils opèrent comme l'esprit voleur. Yesu alisema les voleurs ne viennent que pour voler. Satan c'est un voleur connu. Kila kitu aliniipa, ulikuwa.
Na akili ya kupata pesa na kenza ulianza kusa $500 na 18 ayaketo porideride kalabababa récupère l'argent. Sijue nini ulipoteza wenyewe. Omba, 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 omba maombi ya récupération. Je récupère tout ce qu'on m'a volé. Je récupère. Yawezekana ni onction, yawezekana ni karama, yawezekana ni mboga ya Bwana, yawezekana ni nywele zilikuwa nazo, yawezekana ni kiu ya ujazo wa Bwana, yawezekana ni macho ya kiroho. Samsoni walimtosha macho ya kimwili, lakini huenda yako ya kiroho ilienda. Can you pray? Lord, niko hapa kukomboa kila kitu walichoniiba. Walikuiba mariage ingefanyika hii mwaka, waliiba. Walikuiba bagaso mtumo na zalaba fietu, waliiba chance yako, walikupatia bya mwingine. Leta kalaba baba. Je récupère tout ce que ces messieurs ont volé. Je récupère kwa jina la Yesu kila malien.